Asante sana Jesse John. Siku ya kufa nyani miti yote inateleza. Simba kwa bahati mbaya, baada ya kufanya kazi nzuri mno kutoka hatua ya awali, mechi ya kwanza kabisa akiwa anacheza na Plateau United ya Nigeria, wametiririka hivyo mpaka kwenye group stage mechi 10, lakini hatimaye leo wamekwenda kuanguka mbele ya Kaizer Chiefs. Kwa maana hiyo, Kaizer Chiefs anasonga mbele kwenye semifinali akiwa anaendelea kujikusanyia kitita cha fedha, maana kwenye robo fainali ni sawa na US dola 650 laki 650 laki ni sana bilioni 1.5 hela za Kitanzania. Sasa anakwenda kwenye semifinali ambapo kule kuna bilioni 2, semifinali ni US dola 875 laki 800 laki nane mia nane sabini na tano, kitu ambacho kitafanya warudishe machungu. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri mno, mechi ambayo kwa kweli Simba amecheza kwa jihadi. Kama kusingekuwa na makosa yaliyotokea kiufundi wakafungwa kule Johannesburg leo, na hakika kwa mpira huu wangekuwa wanaongea mambo mengine, lakini si haba, historia imeendelea kujengwa. Wametoka kwenye robo fainali, lakini baada ya kufanya kazi nzuri sana tangu mwanzo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2020 2020, wachezaji wamejitolea kwa kiwango cha kutosha. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Theogenex Alex Kashasha. Wachezaji wa Kaizer Chiefs hapa wanapungia mikono mashabiki ambao walikuwa wakiwashangilia hapa kwa muda wote wachache. Wanawapungia pungia pale wachezaji wa timu ya Simba. Kennedy Juma analia machozi, lakini ndio hivyo tena, imekuwa si riziki, imekuwa si riziki tena mtoto huyu. Basi tena Mungu amempenda zaidi. Simba anatoka katika michuano hii katika robo fainali. Kwa kweli kwa jasho na damu wamejitahidi sana vijana hawa, lakini ndio hivyo tena. Mwalimu, kuelekea katika kombe la FA na ligi kuu, hapana shaka Simba kisaikolojia kidogo watakuwa hawajatulia kwa hii hali ya leo.
Wanaweza kaa hajatulia, lakini nafikiri watahamishia sera zao zote kule, kwa sababu tayari wako kwenye mwelekeo mzuri. Wanacheza robo fainali ya kombe la Azam, lakini kwenye ligi wakiwa wanaongoza kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, kitu ambacho kitawafanya waingie kwa nguvu mno. Na faida ya hii, mbali na fedha na nini, lakini tuna faida ya kwamba tutaingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF mwakani, na kwa mantiki nyingine sisi na mataifa mengine 11, sisi tukiwa 12 tutapeleka timu nne, mataifa ambayo ni Morocco, Misri, Tunisia, Algeria, South Africa, DR Congo, Guinea, Nigeria, Zambia, Angola na Sudan pamoja na Tanzania tukiwa na alama zetu 27.5. Zinaweza zikapungua ama zikaongezeka, lakini kwa ujumla Simba wataondoka na hasira ili wakamalizie uwezo wao kwenye ligi ya ndani ya nyumbani, kwenye kombe la shirikisho Azam pamoja na ligi ya Vodacom Tanzania. Kwako Jesse John.
Simba wametolewa kwa jumla mabao 4-3. Nyumbani wameshinda hapa mabao 3, ugenini walifunga mabao 4 kule Johannesburg tarehe 15 mwezi wa 5. Sina la ziada hapa kwa niaba ya wenzangu Aston Mrope fundi mitambo na Nicolaus Mwanyilo katika OB, Vani Omari Salum mzee wa miba dereva katika OB alikuwa ni Gabriel Mkongelwa, crew driver ni Jafari Ibrahim, mchambuzi wangu mwalimu Theogenex Alex Kashasha, msimamizi wa matangazo Alex Magwizi.